Tuende moja kwa moja kuweza kuangalia swala zima la ardhi hapa, ambapo Ben Kirui nafikiri yupo tayari kwamba kuna taarifa njema kwa wale watu ambao wanataka kuweza kuuza ardhi zao. Labda ulikabidhiwa shamba ya urithi ama umenunua wewe mwenyewe, hivi sasa hauna sababu ya kwenda huku na huku, maanake hapa kuna taarifa njema. Ben Kirui, taarifa njema ni ipi kwa wanaotaka kuweza kuuza ardhi zao?
Naam, asante sana Rashid. Wanasema kwamba tuko katika enzi ya kiteknolojia ama teknolojia ya kisasa ama ukipenda dijitali, na wanasema kama haujaweza basi kukumbatia teknolojia ya kisasa basi utawachwa nyuma, na kampuni ya Optiven hawajaachwa nyuma. Wamesema kwamba wameweza kukumbatia teknolojia hiyo sawasawa, na hii leo wameweza kuzindua kiunzi ama ukipenda mobile digital app ambayo itakuwezesha ikiwa unataka kuuza shamba, ikiwa unataka kununua shamba, basi unaenda pale unapata ile kiunzi kwenye rununu yako ama kwenye simu yako ya rununu, na utaweza kufanya biashara yako sawasawa kabisa. Lakini kwa nini tuandike na mate ila hali tuko na wino? Niko na mkurugenzi wa Optiven Bwana George wa Shiruri ambaye atatuelezea hii kiunzi ama hii mobile app inaweza kufanya kazi namna gani, na pia vile vile wale wateja wanaweza faidika kivipi. Naomba tu tupeleke moja kwa moja jinsi hii application inafanya kazi na wateja, na pia vile vile wale ambao wanataka kuuza shamba, wanataka kununua shamba, wananufaika kivipi na wanatumia aje hii application.
Ngoja niseme leo ni siku kuu kwa kampuni ya Optiven kwa sababu we just launched our first land selling app as an organization, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu siku hizi kila mtu akitaka kununua property ama kununua shamba watu wanataabika sana. Na sasa sisi kama Optiven tukaangalia tukaona tunaweza fanya kitu gani, kwa sababu kampuni ya Optiven tumekuwa mstari wa mbele katika teknolojia, na tukasema tunaweza kusaidia Wakenya wenzetu mahali wapo katika Kenya, katika nchi za nje, na tukaleta hii app inaitwa mobile app, Optiven mobile app. Na hii app you only need to download, unaenda kwa Google Play na unaweka ile download, una install, ukisha install unaweka unaifungua ina open and then unafungua account pale. Ukishafungua account pale, kama wewe ni customer Optiven, itakuelekeza mahali unanunua property, inakupatia statement yako, na wale watu ambao hawajanunua hawana property katika Kenya, you are able to see all the properties available in Kenya and their prices. And once you register, ukishajiandikisha pale, unaona mahali property iko. Tunatumia Google Earth facility, unaweza kuangalia hata coordinates za ile property. Kwa hivyo hii app inasema kwamba mteja ambaye ako pale nje ya nchi ama ako hapa karibu Kenya, sio lazima ukuje kwa shamba uione, utaionea kwa hii mtambo wa Optiven app. Na hii app itakuwa pia ikitengeneza kazi kwa vijana, kwa sababu ukiwa wewe huna pesa ya kununua property ama kununua lile shamba mkononi, uko na watu ambao wanaweza kununua shamba mkononi. So ukishaweka ile referral kwa wale watu, basi app iko na kitu inaitwa AI, artificial intelligence. Inasema uleta mtu fulani na sahi amenunua. Ukishanunua, depending on project gani, inaweka pesa kwako. Kuna 20,000 ama 50,000 depending ni property gani. Kwa hivyo vijana pale wanatuangalia, unaweza enda kwa Google Play, you download your app, you search it, Optiven app, you download. Hii ni app ambayo itakutengenezea pesa. Nimesikia watu wanaita investment app ama income earning app. Na hii app lazima uweke mahali umeweka WhatsApp, umeweka Facebook, hiyo app ya Optiven ikuwe hapo, because huyu ni mtu ambaye anakufanyia kazi usiku. Na sisi kama Optiven tunaona hii app itatusaidia kwa scaling up. Katika maono ya Optiven tunasema tunataka kuunda kazi 30,000 jobs by the year 2030. So hii app itatusaidia ku scale up operations zetu, na tukiscale up wale watu vijana waasa wanatafuta kazi watakuwa wakiona kweli as company expand they are able to get job opportunities. So if you are there, you can be able to download the app. It's good to show you all the features. You can contact us, you can chat online, and you can refer people and of course earn something. And this particular app is well developed. It has costed us many months, it has cost us a lot of money, and we are happy that it's going to change the way business of real estate is done, more so especially the Big Four. Itasaidia Big Four because watu wengi wanataka sana kununua property lakini hawajui ni wapi. Sasa tumepeana solution kwa hii app, the Optiven mobile app. Unaweza kuangalia mahali property ziko zimekaa namna gani, neighborhood iko namna gani, na hii app unaweza kuweka tu kwa simu yako. Inachukua nafasi kidogo tu 3 MB na unakuwa na hiyo app kama vile unaona hapa, na itasaidia watu wengi kupata zile property na itasaidia serikali katika Big Four. Na hii app Inafanya kazi usiku na mchana. Na pia sio hiyo tu, iko na nuggets. Kuna wale watu wajui property iko nzuri pande gani. Kuna ile inaitwa property nuggets, inakueleza property ziko wapi. Kuna wale wamenunua wamefurahi, kuna testimonials, na pia kuna philanthropy, because Optiven, we give 5% of our money to the community. So we have projects across all the 47 counties. We have scholarship programs, and once you partner with Optiven, it means that you are also a philanthropist. So if you're out there, you are wondering where to start Optiven, you can be able to join the Optiven family and do exploits, because technology today is the way to go. Because as you are aware, our viewers, about 5.1 billion people are with the smartphones. So the customer has moved. So for us at Optiven, we said we want to be where the customers are. And they are saying that a research that was done by the UN in 2016 said that the people using the smartphones are now more than the people who use desktop. So if you're out there, you're doing business, the way to go is to incorporate technology. Teknolojia ya kisasa. Na tunafurahia mpaka serikali iko na hii teknolojia eCitizen, and we are happy to partner.
Naam. Naam, kuna wale pia kumekuwa na ulaghai sana sana kwenye biashara ya real estate. Sasa mnahakikishaje kwamba hao walaghai hawawezi pia kutumia fursa hii kuweza kutumia application ya simu ya Optiven kulaghai watu wengine ambao wanataka kununua mashamba?
Kwa niseme hii Optiven mobile app, it is well researched, iko na security na data yako iko secure. And for Optiven, of course, we have a very ambitious program to ensure that the properties that are there within the app, they are genuine properties. So you are sure that you are guaranteed that the property you see, ile property unaona kwa ile Optiven app, hiyo property iko genuine na unaweza kuweka pesa yako hapo because Optiven imeshaangalia ile property before iweke hiyo property kwa ile particular app.
Naam, asante sana Rashid Abdalla. Huyo ni mkurugenzi wa Optiven George Wachiuri ambaye anasema kwamba ikiwa tu uko na simu unaweza kununua ama unaweza kufanya biashara yako mahali popote ulipo, iwe ni kununua ama kuuza. Unaweza fanya biashara yako ukiwa Australia, ukiwa popote ulipo duniani, bora tu uko na simu inayotambulika kama smartphone. Kwako Rashid.